Yetu Biblia, kitabu cha Biblia, kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 15. Mathayo 15, tutasoma mstari wa 21 mpaka 28. Lakini nasikia kitu kinaniambia hivi, wewe umejitambulisha jina kweli? Hivi nimesema jina? Mimi huwa siponitambulisha mhudumu hapa, huwa nakumbuka nimemaliza kuhubiri. Na hata hapa mna bahati. Mimi naitwa Mwinjilisti Elfas Wilson Lazaro, ni mshiriki wa kanisa la Sayuni mtaa wa Shamaliwa. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 15 21 hadi 28. Neno la Bwana linasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, ni vema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. 27. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Naomba kwa dakika chache sasa tuyachambue mafungu hayo. Wewe hata tu ukifunga utaenda kukaa chemba mahali fulani nyumbani kwako, utayapitia vizuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 15, ukianzia mstari wa kwanza kuelekea hapo mpaka mstari wa 20, ni habari za Yesu pamoja na wanafunzi wake wakiwepo na Mafarisayo. Ajenda gani inayozungumzwa hapa? Ni ajenda ya chakula. Wanafunzi wa Yesu wanakula pasipo kufanya nini? Pasipo kunawa mikono mpaka kwenye nini? Kwenye kiwiko. Maana kwa Mafarisayo ingelikuwa ni leo, uhuni tunaofanya leo, yani kwa Mafarisayo watu wengi wangekufa mapema kwa sababu wasingekuwa wanakula kila siku. Kwa Mafarisayo eti unanyosha vidole viwili, eti unanawa vidole viwili hivi. Kwa Mafarisayo utakula chakula cha nani? Kwa Mafarisayo ili ule unanawa mpaka kwenye nini? Ukinawia ukiishia hapa, ndugu, hujanao hauli. Sasa wanafunzi wa Yesu Mafarisayo wanawakuta wanapiga menyu mahali fulani hawajafanya nini? Hawajanawa. Hapo hapo wakaanzisha sasa. Timu hii ikaanzia hapo, wakamwendea Yesu. Mbona wewe na wanafunzi wako wanakula pasipo kufanya nini? Yesu akaanza kuwapatia maelekezo hapo. Inapofikia sura fungu la 21, ndipo sasa maneno hayo yanakuja. Mama moja ambaye alikuwa ni mwenyeji wa miji ya Tiro na nini na Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza nchi au miji ya Tiro na Sidoni, hii ni miji ambayo ilikuwepo katikati ya nchi ya Kanaani. Kanaani ile ambayo inalaaniwa kule na Nuhu, ndiyo Kanaani hii ambayo miji ya Tiro na Sidoni ilikuwa katikati yake. Na miji ya Tiro na Sidoni ilikuwa ni miji mikubwa ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye nchi ya nini? Ya Kanaani. Huyu mama halikuwa na shida. Shida yake ni nini? Shida yake huyu mama ni binti yake amepagawa na nini? Na pepo. Nakumbuka huyu mama anatoka katika nchi hizo, katika miji hiyo, kwenye nchi ya Kanaani. Nchi ya Kanaani katika enzi zile watu waliokuwa wanakaa maeneo hayo ni watu waliochukuliwa hawafai kitu chochote na wana wa Israeli. Yaani sio kitu chochote. Na ilifikia wakati fulani hawa watu wanaonekana kama mbwa, hawafai chochote.
Hauwezi, yaani huwezi ukachangamana nao, huwezi ukafanya chochote nao. Kwa hiyo ni wao kivyao, Waisraeli nao wako kivyao, Waebrania huko. Sasa huyu mama anatoka katika miji hiyo katika nchi ya wapi? Ya Kanaani, ambayo imefanywa nini? Imelaaniwa. Na wanafunzi wa Yesu wanajua kabisa maandiko yamelaani nchi ya wapi? Ya Kanaani. Huyu mama si Mwebrania. Huyu mama japokuwa si Mwebrania, lakini anatambua kile ambacho Yesu anakitoa. Hakuwahi kuhudhuria kwenye mafundisho ya Yesu, lakini kwa pembeni anasikia miujiza mbalimbali anayoyatenda nani? Anayoyatenda Yesu. Sasa huyu mama binti yake amepagawa na mapepo. Nani atayatoa mapepo haya? Jibu likaja kwenye kichwa huyu mama ni nani? Yesu. Yesu. Kinachofuata ni safari ya kwenda kwa nani? Hicho kisa kinasimuliwa katika kitabu cha Marko, ni vitabu viwili tu. Marko 7 pia ukianzia mstari wa 24 kuelekea 30 kinasimulia kisa hicho. Sasa kwenye Marko anasema Yesu alipoingia katika miji hiyo hakutaka mtu yeyote ajue kwamba yuko mahali hapo, lakini hakuweza kufichika. Ndipo huyo mama akapata taarifa hizo, Yesu yupo. Mama huyu akaondoka. Safari ya huyu mama kwenda kwa Yesu. Mama huyu anapokwenda kwa Yesu, hivi nimesema kichwa cha somo. Mbona mjauliza? Kichwa cha somo kinasema jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jipe nini? Jipe moyo, usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Sasa sikiliza, huyu mama anamwacha binti yake nyumbani. Binti huyu amepagawa na mapepo na sasa anakuja kwa Yesu. Anapokuja kwa Yesu, akamwambia, mwana wa Daudi, unifanye nini? Unirehemu. Binti yangu amepagawa na nini? Yesu, Biblia inasema Yesu akawa nini? Mnasoma, kumbe nilikuwa mnasoma tu, yaani yale mafungu machache unatakiwa unasoma kichwa chote kinakaa kichwani. Sasa tunajifunza kichwa kiko wapi. Biblia inasema Yesu, mwanamke yule alipomwambia Yesu, Yesu akakaa kimya, hakumjibu neno lolote. Hebu fikiria rafiki yangu, fikiria. Huyu mama ana mgonjwa, ana mapepo yanamfanya vibaya, na anakuja kwa Yesu na sio Mwebrania, na anajua kwamba mimi sio Mwebrania, ila maombi, majibu ya hitaji langu yanapatikana kwa wapi? Kwa Yesu. Huyu mama anakuja kwa Yesu akijua ya kwamba atakaposema neno lolote, maana anasikia habari ambazo Yesu ametenda miujiza mikubwa, jibu lake litapatikana. Yesu ndiye atakayemponya binti yake. Anapomwambia Yesu, Yesu akakaa kimya, hakusema neno lolote. Unajifunza nini? Sikiliza rafiki, ni mara ngapi wewe shida ulionayo umeomba unaona kama Yesu akujibu, umeomba unaona kama Mungu hakujibu. Sikiliza, sikiliza. Yesu akakaa kimya. Kwa nini Yesu anakaa kimya? Yesu anapokaa kimya, Mungu anapokaa kimya, unaona hicho unachokihitaji haupewi kwa wakati. Sikiliza, usikate tamaa. Haleluya. Usikate tamaa, jipe moyo, endelea kumng'ang'ania nani? Endelea kumng'ang'ania Mungu. Huyu mwanamke anamwambia Yesu, binti yangu yuko hoi, binti ambaye anaelekea kufa. Yesu anamwambia Yesu, Yesu amekaa kimya. Yesu alipokaa kimya, kilichofuata ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakaja wakamwambia Yesu, sikiliza, sikiliza, hebu mwambie huyu mama afanye nini? Aondoke. Kwa nini aondoke? Anatupigia nini? Kelele. Wanafunzi wanajua kabisa huyu mama ametoka katika nchi ya nani? Ya Kanaani. Kwanza ni mtu ni mdhambi tu, hana lolote jipya huko, hiyo nchi ilishalaaniwa, yaani yeye astahili hata kuja hapa. Sasa Yesu, kwa nini unahangaika na huyu mtu? Hebu mwambie aende zake, kwa sababu anatufanyia nini? Anatupigia kelele. Sikiliza, sikiliza rafiki yangu, kuna wakati shida yako ambayo imekubana itaonekana ni kelele kwa mshiriki mwenzako. Kuna wakati shida yako uko kwenye hali ya kufa, unapoenda kwa jirani, shida yako itaonekana kama ni kelele. Kuna uelewe, utambue Ya kwamba maisha haya ya duniani ukisafiri pasipo kumtumaini Mungu na pasipo kumng'ang'ania Mungu, maisha yako hayawezi kufika ng'ambo. Hauwezi kuvuka ng'ambo. Kuna wakati changamoto unazozipitia, sikiliza, uchumi wako utayumba ukimwambia uliyekuwa unamtumaini, wala ni mshiriki wala ni jirani, tatizo lako litakuwa kwake kama kelele, wala haoni kama kuna jambo la msingi. Yaani sikiliza, hao wanafunzi wa Yesu wametembea na Yesu muda mrefu na wanajua kabisa Yesu amekuja kufanya nini? Kuokoa. Yesu anafanya kazi na kwa watu hao wahitaji wanaingia hapa na hapale. Yesu anafanya miujiza na wanaona. Na huyu mwanamke anamwambia kabisa, na wao wanasikia kwamba binti yake amefanya nini? Ana pepo, anahitaji kuponywa. Ila wanafunzi hawajali tatizo la huyu mama. Wao wanachokiona ni heri Yesu sasa uondoke ufanye nini? Anatupigia kelele. Rafiki, jipe moyo. Jipe moyo. Najua naongea na watu ambao wamefika mahali fulani, shida inamtandika. Anapoenda kwa mtu ambaye anatamani ampe faraja, sikiliza, ndiye anayempa maneno ya kumuumiza. Unadhani huyu mama aliumia kiasi gani? Kama wanafunzi wa Yesu ambao anatamani kwamba wangekuwa wanamwambia Yesu, twende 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 kwa huyu mama, hao ndio wanaosema kwamba mfanye nini? Mfukuze, anatupigia nini? Anatupigia kelele. Kuna wakati hata kama changamoto yako itakuwa kero, itakuwa kero kwa jirani yako, sikiliza, mng'ang'anie Yesu. Mng'ang'anie Yesu. Hata kama ni ndani ya washiriki, yani ulibatizwa kwa sababu ya mwanakwaya fulani alivyokuwa akiimba vizuri, unapoenda kwake akutie moyo, ndiye ambaye anazidi kukuumiza. Sikiliza, kazana rafiki, kazana rafiki. Baada ya maneno hayo ya wanafunzi kwa Yesu, baada ya maneno hayo ya wanafunzi kwa Yesu, Yesu ndipo sasa anafanya nini? Anaongea. Alichokiongea Yesu ni nini? Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwani mimi sikutumwa kwa watu wa Waisraeli waliofanya nini? Waliopotea. Yaani ninyi mnaniambia ni muache aliyefanya nini? Aliyepotea, aliyepotea, ambaye yeye kwake amenifanya nifanye nini? Nishuke nikaacha enzi na utukufu nikaja. Sikiliza, usikatishwe tamaa, jipe moyo. Maneno ya Yesu kwa huyu mama, ingelikuwa ni wewe na mimi, wenda tungekata tamaa. Yesu anamwambia huyu mama, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa nini? Maana yake ni nini? Nimesema hawa watu wa Kanaani hao walidharaulika, ni watu wasiofanya nini? Wasiofaa lolote, yaani hawapaswi kuchangamana na taifa takatifu la wapi? La Israeli. La Israeli. Sasa huyu Yesu naye anamtingisha huyu imani, anamtingisha mama huyu imani, anamwambia mama, si vyema kuchukua chakula na kuwapa nini? Mbwa. Ndiye huyu mama wanaokamilika kwamba ni watoto, ni watu, ni wana wa nini? Wa Israeli. Yule mama japokuwa Yesu anayemtegemea ndiye anayemwambia maneno haya. Sikiliza maneno ya huyu mama. Huyu mama akaendelea kujitetea, hakukata tamaa. Wanafunzi kule hawakumkatisha tamaa, akasonga mbele. Yesu naye anakuja kumwambia maneno magumu haya, hakukata tamaa, akasonga mbele. Sikiliza, huyu mama anamwambia Yesu, Bwana, hata mbwa hao wana mabwana zao, na hasa mabwana zao wanapokula wanalala chini ya meza, wanakula makombo yanayofanya nini? Yanayoanguka. Yesu alipotazama, aliposikia maneno hayo, akamtazama yule mama akamwambia, mama, mama, imani yako ni nini? Ni kubwa. Imani iliyo kubwa inapatikana nje ya Israeli. Kumbuka huyu mama sio Mwisraeli, ni Mkanaani. Na hakuna mahali popote Yesu aliwatamkia wana wa Israeli kwa au taifa la Kiebrania akamtaja mtu akasema wewe una imani nini kubwa? Hakuna, ni kwa huyu mama ambaye sio nini? Sio Mwebrania. Yesu akamwambia mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyofanya nini? Kama utakavyo. Sikiliza mchana wa leo tunajifunza nini kwa muda mchache. Sikiliza, mwanadamu hawezi akawa msemaji wa mwisho katika maisha yako. Haleluya. Sikiliza, wewe shona kitenge, ukikaa wewe ukivaa unaona ni vizuri, ukipita kwa jamaa si penda wewe, hicho kitenge nacho kikoje hicho? Yaani mama fulani hii, na wewe umeenda mjini, umenunua kitenge hicho, ukisikia habari hiyo jua kwamba hata yeye mwenyewe amekifanya nini? Amekubali. Ni wivu tu. Huu Gani wewe unashona shona mishono ya kitoto? Sikiliza, amekikubali moyoni, hakubaliani tu na kile ulichofanya nini. Wewe achana naye, kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kuwa msemaji wa mwisho katika maisha yako. Msemaji wa mwisho katika maisha yako ni nani? Yesu Kristo. Sikiliza, wanaposema majirani, unaposema vibaya, magonjwa yamekutandika, unakosa msaada, biashara yako haiendi, ukipita watu wananong'oneza, wanajadili juu ya biashara yako, huyu naye amefulia, watoto wake waeleweki. Sikiliza, Yesu ananyamaza. Haleluya. Yesu ananyamaza. Wanapozungumza, wanaposema ya kwao, wanapoyamaliza, ndipo Bwana anainuka kukusaidia. Haleluya. Usibabaike, mkomalie Bwana. Usikate tamaa. Watu wanakata tamaa. Watu wanakata tamaa. Kwambia umenunua viatu hivyo vimekuacha kisigino kama kisigino cha sungura, na wewe kesho yake umeshanuna. Unanunia nini? Huyo ana wivu tu, wala usihangaike naye. Wewe kaza nini? Kaza mwendo. Kamwe mwanadamu hata aweje hawezi kuwa mwamuzi wako wa mwisho. Huyu mama katikati ya changamoto hizi bado azimio lake alilotoka nalo nyumbani ni kwamba kwa Yesu nitapata uponyaji. Kwa hiyo kwa vyovyote simuachi huyu mtu mpaka kile ninachokitaka kifanye nini? Kwa nini wewe utoke mapema kabla haujafikia malengo? Kwa nini? Wewe binti, kwa nini ukate tamaa ya kuolewa? Kisa tu mtu amekwambia umekaa nyumbani mpaka maziwa yamekuwa kama ya kangaroo. Na wewe unasema sasa aje yote, aje mlokole, aje Muislamu, mimi nabebwa. Wewe ushindwe. Tulia. Kwa wakati wa Bwana upo. Watasema huyu ameishiwa, watasema huyu sasa haolewi, watasema Bwana amenyamaza. Maneno yao yanapofika mwisho, kwa sababu msemaji wa mwisho ni nani? Ni Mungu. Wao wanaposema na kufika mwisho, ndipo Bwana anajitokeza na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu waliposema juu ya mwanamke huyu mpaka wakamaliza maneno, wanapoishiwa maneno, ndipo Bwana anasimama kumponya huyu binti wa mama huyu wa Kanaani. Kwa hiyo jioni, mchana wa leo nikutie moyo, usikate tamaa. Usikatishwe tamaa. Kuna wakati utakutana na maneno magumu. Wewe ni kiongozi wa kanisa, lisikupe shida. Haleluya. Wewe ng'ang'ana na yule ambaye umemfanya nini? Umetamani kumuona. Lengo lako ikiwa ni kumuona Yesu, ng'ang'ana mpaka umuone nani? Usikatishwe tamaa. Jifunze kwa huyu mama. Hakukatishwa tamaa. Hakukatishwa tamaa. Na maneno ya mwanadamu yasikupe taabu. Wewe ng'ang'ana na nani? Ng'ang'ana na Yesu. Na huyu mama angekuwa anakubali kukatishwa tamaa kiurahisi. Sikiliza maneno ya Yesu kwanza kumwambia, maneno ya wanafunzi kwamba nenda kamwambie anatufanyia nini? Anatupigia kelele. Kwanza Yesu unazungumza naye live, alafu yuko kimya akufanya nini? Yesu ana makusudi kwa ajili ya maisha yako. Mchana wa leo jipe moyo. Jipe moyo. Ninajua naongea na watu waliokata tamaa. Uchumi umekuwa mbaya na kila mtu analiyesikiliza. Achana na maneno ya watu. Achana na maneno ya jirani. Achana na maneno ya marafiki. Wewe kazana, muite nani? Muite Yesu. Watoto wako wanaelekea form 4 kufanya mtihani. Wanasema vibaya, wanaonekana hawafai katika jamii, hawafai katika nzengo. Sikiliza, wewe usijaji maneno, wacha waseme, kwa sababu msemaji wa mwisho ni nani? Kusema kwake yeye afaulu haimaanishi kwamba anafanya nini? Anafeli. Atakayeamua hatima ya mtoto wako ni nani? Na atakayeamua hatima ya mtoto maisha yako ni nani? Atakayeamua hatima ya maisha yako ni nani? Ni kumtafuta Bwana. Ni kumtafuta Bwana. Najua naongea na mtu mmoja ambaye anasema kwa kweli mwinjilisti, hapa nilipo nina maneno kibao na mpaka sasa ninakata tamaa, sijui nifanye lipi, sijui nifanye nini, mambo yamenizidi kichwani, nikifanya hiki huku kumeharibika, nikienda hapa huku mambo yaendi. Nimechoka, nahitaji huyu Bwana ambaye ni mwamuzi wa mwisho, ambaye anaamua hatima ya maisha yangu, aingilie kati. Je, wapo wawili watatu wanaosema Bwana, Bwana, mchana wa leo natamani uwe wa kuamua hatima ya maisha yangu. Sitababaishwa na maneno ya mtu, Ninahitaji ni upate wokovu wako. Ikiwa ni uchumi wako umeyumba, ikiwa ni familia, tunaanza juma la familia. Mambo hayako sawa katika familia yako, na unasema mwenye hatima ya maisha ya familia yangu ni Yesu mwenyewe. Watu watasema mwaka huu hauisha mjaachana, lakini sikiliza, ukimtazama Bwana hakuna kuachana. Mchana wa leo, je, yupo mtu ambaye anasema Bwana, natamani uwe msemaji wa hatima ya maisha yangu kama yule mama? Hakukata tamaa. Maneno ni magumu aliyasikia, lakini kwa sababu alikuwa amelenga kitu kwa Yesu, kama ambavyo mimi na wewe tunalenga, Bwana tusaidie. Je, yupo mtu ambaye kuna ugonjwa umemsumbua, ameteseka, ameenda mahali mahali, umeombewa, umefanya nini? Haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi umetumia dawa kiasi gani, wenda ni mchana wa leo Bwana anakuwa msemaji wa mwisho wa ugonjwa wako. Hebu simama. Kama yupo mtu ambaye anasumbuka na magonjwa, piga hatua uje hapa rafiki, piga hatua. Bwana awe msemaji wa mwisho katika maisha yako. Bwana awe msemaji wa hatima ya maisha yako. Umesumbuka rafiki, njoo. Lakini kuna mwingine anasema kwa kweli mimi changamoto ni uchumi katika familia yangu, ndoa yangu inaelekea mwishoni kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Na wewe piga hatua kidogo tu uje rafiki, piga hatua uje. Nilipotoka kabisa sasa Twende kwa magoti, twende kwa magoti. Baba, wewe ni Mungu. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya mchana wa leo. Tunalihimidi jina lako kwa ukuu wako katika maisha yetu. Wana na binti zako wamepiga hatua. Wapo watumishi wako, magonjwa yamekuwa yakisema katika maisha yao. Magonjwa yamekuwa yakisema katika miili yao muda mrefu. Lakini Bwana, kwani magonjwa hayo ndio hatima ya maisha yao? Ni wewe peke yako ndiye mwamuzi wa mwisho wa maisha yao. Ni wewe peke yako ndiye mwenye maamuzi ya mwisho katika maisha yetu. Hivyo Bwana, yule ambaye amepiga hatua akiwa na tatizo la presha, Baba, ugonjwa wa presha ung'oke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ugonjwa wa presha ung'oke kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna aliye na kansa, kwa jina la Yesu, kansa ikasambaratike. Kama kuna mama na uvimbe tumboni, Baba, uvimbe uyeyuke na kunyauka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna kina mama wana madonda ya matumbo, Baba, madonda hayo ni nini?
Amina.
Hata yawasumbue watoto wako, hata wakati wa ibada, Baba, amuru magonjwa na vidonda vyote vya tumbo vinyauke.
Amina.
Baba, yupo mtu hapa ambaye giza limetanda katika maisha yake, akienda huku haoni kesho kwa sababu ya giza. Baba, amuru giza, giza lote lisambaratika katika jina la Yesu. Wapo watu waliofungwa na nguvu za giza, hata wakisoma maandiko waelewi.
Amina.
Bwana, na amuru kwa jina lako Yesu, nguvu za giza zote zitoweke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama kuna mtu anasumbuliwa na mapepo, kuna presha iliyopandikizwa kwa sababu ya mapepo, kwa sababu ya mapepo kuna magonjwa ya matumbo, magonjwa ya tumbo yamewekwa mahali fulani, viuno vinauma kila siku, vifua vinabana kila siku.
Amina.
Baba, tunaamuru moto wako kutoka mbinguni, kubali moto wako ushuke, teketeza magonjwa yote, teketeza magonjwa yote.
Amina.
Na kwa familia za Bukaga, Baba, tunapoanza somo la familia, kubali kurenew ndoa za watu wako, ndoa zile ambazo hazina amani.
Amina.
Baba yuko kivyake, mama yuko kivyake, mpaka wakati mama amefikia mahali fulani anajiuliza atokeje. Akihitaji kutoka anasema familia, Watoto wake watataabika. Baba, isiwe tena watoto watataabika, bali Baba, ndoa hiyo iwe na kusemwa kwamba hakuna kutengana mpaka Yesu anapokuja. Na zaidi sana hata kifo kinapowatenga, Baba, wadumu katika upendo. Hata mmoja anapolala mauti, alale mauti ikiwa wewe umeruhusu, wao wakiwa kwenye upendo ulio bora. Bariki watoto wao Bwana, wadogo, watoto wachanga, kuna pepo zinavuma hapa na pale, magonjwa. Baba, kemea katika jina la Yesu. Waweke watu hawa huru. Kama ulimrehemu yule ambaye hakuwa Mwebrania, je, sisi ambao tunalitaja jina lako asubuhi na jioni, kwa nini? Kwani hauwezi ukatenda kitu? Kama ulimjalia yule mama Mkananayo na ukamrehemu, nasi turehemu mchana wa leo. Turehemu mchana wa leo. Usikubali Bwana turudi kama tulivyokuja. Badilisha maisha ya yule mama, badilisha uchumi wa yule baba. Anawaza hata tunapomaliza sabato jioni, usiku familia itakula nini? Hebu Baba, badilisha Baba, leta mibaraka. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Kanisa lako lina jukumu kubwa kwa ajili ya kujenga kanisa. Ninakusihi Yesu, kwa namna ya pekee, bariki watu wako hawa. Unapowabariki Yesu, ondoa roho ya choyo na unyimivu katika mioyo yao. Watu watoe katika kanisa lako, na kanisa lako lijengwe kwa muda mfupi. Kanisa la Bukaga lisio na historia kama makanisa mengine yanayojengwa miaka 20. Bwana, kwa muda mchache kanisa limalizike, watu wako waabudu kwa furaha, na asiwepo mtu wa kukaa nje kwa sababu nyumba imeisha. Asante kwa sababu wewe ni mkuu, tubariki. Tunapokwenda kwa mapumziko machache na mafupi kwa ajili ya chakula cha kimwili, tuongoze na hatimaye mchana tulete tena. Asante Yesu, tukitumaini ya kwamba kama ambavyo ulimwacha yule binti huru, nasi umetuacha huru. Tusamehe pale ambapo tumepungua. Tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.